Mshamba nini?
Vipi vipi?
Watu tuna haraka zetu, tunasimama nini barabarani?
Sioni wakati nyinyi ndio mmekosea, mlikuwa mniombe msamaha. Bado kuomba msamaha.
Wewe hapo ndio umekosea barabarani, unatembea kunaangalia pembeni, unamaanisha nini?
Wewe unasemaje?
Uko kama chizi wewe, huna hata akili. Hem, toka hapo.
Mimi ni chizi. Mimi ni chizi.
Mjinga. Ndio.
Wewe nini wewe? Sogea.
Oya wewe. Oya, huyu chizi au? Pole bwana, pole mteja wangu. Hujaumia? Watu wengine bwana wanapenda kuharibu siku za watu kweli. Kaa twende, pole. Pole bwana. Sasa na nini huyu jamaa? Kaa twende.
Naam bosi.
Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa kwenda kwenye kikao, lakini kitu ambacho alichokisema ni kwamba nyumba zote zinatakiwa zipakwe rangi moja.
Hivi hawa watu wana matatizo gani? Imagine nimetumia pesa zangu kujenga nyumba halafu wananipangia masharti ya rangi ya kutumia.
Na isitoshe wametupa siku 3 tu. Wamesema nyumba zote lazima zipakwe rangi.
Nani kasema habari hii?
Wote ambao walikuwa kwenye kikao kasoro wewe tu bosi.
Lakini wewe si nilikwambia uende ukaniwakilishe? Ina maana hukwenda kuniwakilisha?
Ni kweli nilienda kuwakilisha, lakini hoja yangu haikuleta mashiko kwa yeyote kwa sababu nahisi ilikuwa ni udogo wangu tu. Ila ungekuwa wewe mwenyewe kila kitu kingekuwa sawa.
Okay, nenda kaendelee kazi zako. Huyu mwenyekiti huyu ndio itakuwa ni tatizo kubwa. Mwenyekiti, nimepata maagizo hapa kutokana na kikao ambacho mmekaa, lakini naomba uelewe kwamba mimi sijaafiki kabisa hayo makubaliano ya kikao. Ndio inawezekana watu wengi wakawa wameamua, lakini mtu mmoja pia anatakiwa aheshimiwe mawazo yake. Mimi sijakubaliana kabisa na hayo mawazo. Naomba jaribu kutumia ushawishi wote wewe, waambie kwamba mimi siko tayari kufanya hivyo. Itakuwaje bana? Itakuwa kama haya. Fanya hivyo, fanya hivyo. Waambie mashine hakubaliana na hilo wazo. Basi. Ala.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver.
Okay. Bye. Wewe. Wewe tena. Umefuata nini hapa?
Mimi ndo napaswa kuuliza mfuata nini? Bi mlinzi hapa.
Okay. Mimi ni mtoto wa bosi wako. Aliyekuajiri hapa mimi ndio mtoto wake. Yaani kunizalilisha kote kule jana, leo nakuona nyumbani kwetu kwenye himaya yangu. Hey, Mungu wangu. He! Naomba tu.
Okay, sikiliza. Sikujua kama unaishi hapa na ilikuwa ni bahati mbaya. Nitakusaidia baby.
Wewe koma tena, usisubutu. Iwe mwanzo na mwisho, na usisubutu kugusa kitu changu chochote. Tena usijaribu na nuksi zako, maskini mkubwa wewe. Nuksi tu zimekutawala. Alafu unataka uguse vitu vyangu. Unajua mimi ni nani? Na hapa nyumbani utaondoka. Mbwa wewe. Upakai hapa nyumbani utaondoka. Na hutakaa hapa nyumbani hata dakika moja. Subiri niende kwa wewe aliyekuajiri.
Daddy!
Ah. Hello.
Oh, I was missing you.
Me too. Ah. We mama we, na hizi surprise zako utakuja kuniua mimi.
Ah, baba umeanza.
Have a seat. Ah.
Thank you.
Look at you.
Baba.
Nzuri.
Nilikukumbuka.
Unipiti mimi.
Niambie baba.
Unajua nataka kujua habari moja tu. Matokeo ya mtihani. Mtihani ulikuwaje?
Ah. Okay. Daddy, mtihani ulikuwa vizuri, ulienda vizuri.
Hmm?
Yaani hapa sina mashaka kabisa na kuahidi kufaulu.
Mm-hmm.
Hapa tusikilizie tu majibu.
That's my daughter.
Yes, Daddy.
Nice. Yeah.
Samahani ulidondosha hiki.
Mainda.
Baba, sitaki kumuona huyu kijana hapa ndani.
Kivipi?
Sitaki kumuona hapa ndani baba. Sitaki kukuona. Baba, jana nikiwa njiani, huyu kijana alinifanyia fujo na akataka kuniibia pochi yangu.
Oh, kwa hiyo kumbe umefika toka jana. Lakini huyu jana hakuwahi kwenda mahali popote, toka asubuhi alikuwa yuko hapa muda wote.
Ni kweli anachokisema mzee wangu yuko sawa. Jana nilitoka mara moja, japokuwa sikukuaga, naomba msamaha juu ya hilo. Lakini tulipishana tu kauli bahati mbaya njiani.
Sitaki kukuona, toka hapa ndani. Baba, kama ulimleta kwa ajili yako, naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu. Mtimue, sitaki kumuona hapa ndani.
Hebu Juma, nenda kaendelea na shughuli zako.
Ina maana baba bado anaendelea kuwepo unisikilizi, si ndio? Ina maana umfukuzi. Yaani hata upakaa hapa ndani. Labda kama mimi sipo, lakini haupakai hapa ndani. Utaondoka.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in
Mai, nisikilize.
my mother spoke.
Nisikilize kwanza, maana kila siku uko busy. Hivi unaweza ukaamini yule fala nimemkuta hapa nyumbani? Si yule nilogombana naye jana wakati nakuja kwako? Yaani huwezi kuamini, ni mlinzi wa hapa nyumbani kwetu. Yaani hapa nimemwambia baba amfukuze. Yaani nimemwambia sitaki kumuona hapa ndani. Naona yani kama vile baba anisikilizi. Ndiyo, lakini nitakachokifanya nitamkomesha. Anijui vizuri. Baba, ni nini hiki sasa? Kwa nini unaingia ndani kwangu bila hodi? Mimi ni mtu mzima sasa.
I'm sorry, lakini nimegonga sana mlango hapa, ulikuwa uko busy sana simu yako. I'm very sorry. But I think we have to talk.
Mimi nadhani hamna cha kuongea chochote zaidi ya kumuondoa huyo mlinzi wako baba. Sitaki kumuona hapa nyumbani. Ameniletea dharau sana, amenizalilisha sana. Yaani kama kweli mimi ni mtoto wako unanipenda na unanisikiliza, naomba umfukuze huyo mlinzi. Sitaki kumuona hapa ndani.
It's okay. Nimekuelewa binti yangu. Lakini kwa kipindi hiki sasa hivi, hebu tumwache kidogo wakati unaendelea kutafuta mwingine. Huyu kijana kibarua chake kinaenda kuota nyasi very soon. Unajua hata mimi sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini mimi nataka aondoke. Yaani siku mbili hizi hizi ujue unafanyaje, anapatikana mtu mwingine, yeye hapa aondoke.
Come.
Love you, Daddy.
Me too. Sasa sikia, utaenda kuoga, ukimaliza utakuja tule, alafu unieleze vizuri kuhusu habari ya chuo.
Yaani baba, muda wote tu chuo. Hutaki story nyingine?
Yeah, that's what I want to hear.
Okay.
Okay.
You stayed, marble step hard, clay hand. We love what they would break or cross the line. You hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay.
Wewe. Iko chakula unapeleka?
Hiki chakula cha mlinzi getini.
Kwa mlinzi ndo apelekewa chakula? Okay.
Ndio baba akasema tupeleke.
Okay, leti nipeleke.
Ndio baba alivyosema.
Acha mimi napeleka. Kwani kuna shida?
Kaendelea na kazi.
Naam, habari madam.
Kwa hiyo huu ndio utaratibu wenu?
Na huwa naletewa chakula kwa sababu nikitoka hapa getini kunakuwa hakuna mtu.
Okay. Hivi unajua kama ninakuchukia? Yaani ninakuchukia na unakumbuka kama ulinidhalilisha sana? Mwisho wa siku upo kwenye himaya yangu.
Lakini tayari nilishasema samahani.
Shut up. Kama uliniomba msamaha. Sikupendi shetani mkubwa wewe. Yaani ungeondoka tu hapa nyumbani. Yaani ungeondoka tu. Kwa sababu yaani ninavyokuchukia naamini hutoka. Yaani unaona raha unaletewa chakula. Eh? Maji safi kama hivi unakunywa, unajikuta nani? Unajikuta uko wapi? Kwa mtu uliomletea dharau. Okay. Sasa kula? Kula sasa. Kula sasa. Wewe si mwanamume?
Wewe unaachaje kazi? Yaani unaanzaje tu kuacha kazi? Kwa sababu maisha pale kwenu unayajua. Mama yako mgonjwa, mdogo wako anahitajika kwenda chuo. Kaka, unaachaje kazi? Ah, sio watoto wa kiume. Hebu unanielewa? Hizi harakati zipo tu. Mimi mwenyewe napiga mitikasi yangu, lakini jioni lazima nije kumwagilia mboga zangu.
Unajua wewe unasema maneno haya kwa sababu haujui hali yangu. Unajua mimi nimkosea sana yule mdada. Ijapokuwa hayakuwa makosa yangu, yalikuwa makosa yake yeye na dereva ndo alitaka kunigonga. Lakini mimi pia nilikosea kwa sababu nilimwadhibu kidogo. Kwa hiyo nilichojikuta ni kwamba nimeenda kufanya kazi katika nyumba ambao ni nyumba ya baba yake. Kwa hiyo kitu kinaniwia ugumu, nateseka. Yaani ananiletea drama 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 kiasi cha kwamba yani nahisi kabisa siwezi kusurvive katika hii kazi.
Maji yakishamwagika hayazoleki. Fanya hivi, piga kazi, fanya kwa wakati. Akikuzingua, akileta mitikasi nini, wewe achana na hayo mambo mengine, kwa sababu muhimu mshahara ulipo tu kwa wakati. Sasa wewe cha kufanya, ila wewe fanya kazi. Hilo ndo napaswa kukwambia kwa saizi. Achana na hayo mambo mengine. Sikia, wewe nenda. Mimi kuna issue zangu namalizia hapa. Kwa hiyo fuata maelekezo yangu, kila kitu zingatia. Mimi namwagilia mboga hapa, kuna mteja namsubiri. Kwa hiyo wewe nenda tu ndugu yangu, lakini fanya kazi. Home sio poa pale.
Haina noma, bi mkubwa atapata mboga baadaye.
Hamna shida, hamna shida. Ah, kweli.
Kwa hiyo sasa unanicheka nini?
Hamna. Yaani kitu ambacho nimecheka kwanza ninapokuona umekuwa umebadilika, umependeza, umekuwa mzuri sana. Yeah.
Aibu.
Au ndo Marekani?
Yeah, kwa yaani ngozi imebadilika. Hapo hujanisifia.
Pendeza lakini.
Kweli.
Yeah.
Sana kidogo.
Sana.
Hey, daddy.
Hey. Mzee.
Angalia kule sijawaona, kumbe mko hapa.
Si tupo hapa.
Tupo hapa mpaka tumekula, tumemaliza, hatujakuona.
Yeah. Okay, niko ndani kidogo. Unajua nikiwaona hivi moyo wangu unafurahi sana sana sana. Nyinyi wote ni wanangu. Steve ni mwanangu, Mainda ni mwanangu. Na nikiwaona hivi kama nilivyosema nafurahi sana kwa sababu Steve, wewe nilikulea toka ukiwa mdogo sana, mamako alipofariki nikakuchukua kukulea mpaka unafikia sasa hivi jinsi ulivyo. Lakini Huwa sipendi sana kuielezea hii story kwa sababu sipendi ujisikie kama vile haupo nyumbani. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikipita kwenye moyo wangu. Natamani sana kama upendo huu ungefikia hatua ya ndoa, mkawa nyinyi ni mke na mume.
Nimesema
Tumwambie.
Kama kuna kitu kinapita kinaenda chini kwa chini.
yeah. Ila kulikuwa kuna jambo mzee, lakini tulikuwa tumejiandaa ili tumwambie.
Okay.
Yeah.
Unaweza kuisikia?
Ulichokisema hujakosea.
Wow.
Ni baba.
Amenificha kitu kama hicho. Mimi nilikuwa nafikiria kwenye moyo wangu, lakini ni kwa nia nzuri tu.
Yeah.
Ya, nataka hili jambo lifanyike kisheria na yawe mahusiano ambayo yatapendeza hata mbele ya Mungu. Yeah. Okay. So kama Waswahili wanaosema ni kumbe nilikuwa napiga kwenye mshono.
Ulikuwa sahihi.
Well. Okay, sasa natarajia next week nitatoka kidogo, nitawaacha hapa. Nitakuwa site kidogo. Na nisingependa kumshughulisha msomi wetu Marekani.
Yaani unapenda kuniita hivyo.
Watu wa Marekani tena.
Watu wa Marekani. Yeah.
Yeah.
So nitawacha kidogo niende nikajaribu kuangalia kuna vitu ambavyo haviko sawa, nataka nikavifuatilie.
Okay.
Ndio Waswahili ukiacha bila kuangalia angalia inakuwa shida baadaye. Yeah, so nafikiri mta manage wenyewe mkiwa hapa.
Sawa, ila sasa ukienda huko ule, maana nakujua wewe kwenye swala la kula mvivu.
No, hamna wasiwasi.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you.
We mlinzi,
We come from different windows, different names, different
Naam madam.
huko unataka kufanya nini?
floors. Still your hand fit mine so easy,
Kuchukua chakula?
Hivyo una akili kweli wewe?
like it always knew the score.
Una akili sawa sawa?
Kivipi madam? Mbona sijakuelewa?
Last time uliniambiaje?
And you found me.
Unasubiri hapo hapo getini, chakula unaletewa. Kwa hiyo unapotoka getini kuingia ndani, ni kwamba getini amebaki nani?
Madam, mbona unanichanganya? Wewe mwenyewe ndio unaniambia kwamba mimi natakiwa nije kuchukua chakula ndani. Sasa leo
Shut up. So mimi naongea na wewe unaongea. Yaani mimi naongea na wewe unaongea.
Marble step clay hand, we loved in losing place.
Dada, naomba chukua chakula urudishe jikoni.
They said love should look familiar, photo in a frame.
Yaani kwamba bado umesimama hapo.
Your mother hid her tears at dinner.
Yaani
My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning. I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate where our hard years used to walk. We come from different tables, different prayers, different.
Hello. Wewe vipi?
habari boss.
Safi, ni aje?
Habari madam.
Kasemaje? Hapana, wewe ongea naye, ukishamaliza kuongea naye afu unanipigia. Mbona unanipigia mimi sasa? Wewe malizana naye. Ukishamaliza afu unanipigia. Baby, naomba nisaidie begi. Wewe ukishamalizana naye afu unanipigia. Wewe usinipigie mimi simu, wewe ongea naye afu utanirudia baadaye. Sawa? Hapana, wewe usinirudie.
Wewe begi lenyewe zito hivi.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Baby, vipi? Mbona unanionyesha na hii begi? Shida nini?
Wewe huoni kama begi zito afu unanipa begi na kati ni zito? Kwani
Unajua hili begi lina nini? Lina vitu gani vya thamani?
Afu unadondosha tu begi. Kwani ni zito ile begi?
Ndiyo zito.
Hapana. Unajua mna vitu vya thamani ngapi? Afu unadondosha tu. Sio kitu kizuri, huo ni upumbavu.
He? Kwa hiyo ndo unanitukana?
Ah.
Hivi una shida gani lakini?
Niachie mkono.
Sitaki, nakuuliza una shida gani?
Niachie mkono.
Sitaki. Una shida gani? Hivi kwa nini unanifokea mbele ya walinzi? Yaani unanifokea mbele ya wale machokora, maana yake ndo nini?
Hivi
Sinakuuliza lakini.
kwa nini wewe hujataka kuona thamani ya hii begi?
Thamani ya nini?
Unajua kuna vitu gani?
Vitu gani?
Mna vitu muhimu zaidi ya milioni 40. Afu unachukua begi unalitupa. Kwa sababu gani?
Eh, ndio. Kwa nini ndo unifokee?
Kwa sababu gani utupe begi?
Kwa nini unashindwa kuniambia tu kistaarabu? Yaani unanifokea mimi?
Hapana, ulitakiwa kuuliza kwa nini uchukue begi ulitupe chini? Why?
Unanizoea sio? Yaani unanifokea kabisa, unaona kabisa kuna watu, kuna walinzi, machokora wale unanifokea, yaani mimi unanifokea. Hivi hata baba akija akijua umefanya kitu.
Afu ngoja nikuulize kidogo. Hivi kwa nini unaniambia hiyo swala ya kuniambia ni nakuzoea? Kwa sababu gani? Kwa nini unaniambia hivyo?
Yaani siamini kama wewe ndo wakunifokea vile mbele za watu. Kwanza kwa nini unifokee? Ndio kitu ambacho nakuuliza.
Hivi huyo mlinzi ni nani? Na ni kosa gani nimekosea ili begi lina thamani ya vitu kama milioni 40 afu nalitupa kawaida tu? Nikae ni relax, si ndio? Eh?
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you. We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line you found me, across the line you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Go across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in
Naam madam. Mimi mbona nimeshatoka ofisini hapo na nguo nimeshaacha. Sawa, lakini muda wangu umeshaisha madam, na unajua kabisa leo ni Jumapili. Sasa mimi nawezaje kupika? Hiyo sio kazi yangu ambayo mimi nimeajiriwa hapa. Mimi siwezi kupika.
Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line you found me, across the line you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Go across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing.
They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning, I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate, where our hard years used to walk. We come from different tables, different prayers, different scars. Still you reached through all the silence and pulled me close, just as I was. Cross the line, you found me. Cross the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. If they lock every door, if they burn every bridge, I'll still know your heartbeat like a promise I can live. Let them keep their inheritance. Let them keep their pride. You and I were never meant to fit inside their lines. Across the line, you found me. Across the line, you stayed. Marble step heart, clay hand. We love what they would break.
Madam, chakula kiko tayari.
Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step heart, clay hand. I choose you every day. Across the line, we made it with a love they couldn't tame. Marble step heart.
Samahani madam, tunaweza tukazungumza kidogo?
Tuongee kuhusu nini? Yaani una nini cha kuongea na mimi?
Najua sina hadhi ya kuongea nawe, lakini nimekuwa ni mtu wa kuomba msamaha wakati wote huu. Najua nimekosea. Naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho kimetokea na kuahidi hakitojirudia tena. Hivi unavyonifanyia mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu mimi familia yangu inanitegemea.
Hivi unajua wewe ni fala. Yaani wewe katika malofa, yaani wewe ni lofa namba moja. Kwa hiyo wewe familia yako mimi inanihusu nini? Hiyo familia yako inakutegemea mimi inanihusu nini?
Najua familia yangu haikuhusu kwa chochote kile, lakini naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho kiliwahi kutokea.
Msamaha wako kwangu mimi ni wewe kuondoka hapa nyumbani. Ni lazima uondoke, sikupendi na nakuchukia sana. Nitakuja nikuwekee sumu ule nikuue. Kwa hiyo ni bora tu uondoke.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you.
Hello? Unasema?
Sawa sawa, nakuja.
My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning. I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate
Yaani sijui kaenda wapi? Kaacha simu hapa. Yaani kama anasahau simu yake hivi anaweza kulinda hata geti kweli? Yaani kijana wa ovyo huyu.
We come from different tables, different
Kimwambia baba amtimue huyu anielewi kabisa, sijui kwa nini.
Still you reached through all the silence and pulled me close,
Sijui nani anapiga au sijui demu wake, ngoja nimkomeshe.
Cross the line, you found me. Cross the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. If they lock every door, if they You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you. We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the
Tunampikia nini?
Kaka, pesa yote imeishia kwenye madawa ya mama tu huko hospitali.
Sijui itakuwaje. Yaani kifupi sielewi hata simu yangu haijanipotezea wapi.
Pengine kazini.
Na ni ngumu sana kurudi kazini. Unajua wakati umenipigia simu nilitoka tu faster. Kwa hiyo sikuaga, sielewi nini nitafanya.
Haya sawa. Ngoja tuone.
Habari za jioni.
Salama, karibu.
Najua nimeondoka kazini bila kuaga. Na hiyo ni kosa katika mkataba wangu. Lakini pia najua umekuwa ukinichukia kwa kipindi chote hiki. Madam, nimerudisha vitu vya kazi. Nimeamua kuacha kazi, lakini naomba sana ukitoka tu mshahara wangu hata nusu kwa kazi ambayo nimefanya, tafadhali naomba mnisaidie mnitumie. Ni hayo tu.
Look, Juma, usiondoke. Usiache kazi. You know, sometimes kupishana Kiswahili kama binadamu inatokea, kwa hiyo sidhani kama hicho ndo kinasababisha wewe uache kazi. Naomba uchukue nguo zako uendelee na kazi. Na simu yako hii hapa, ulisahau.
Nilihisi nimepoteza, kumbe niliacha huku.
Yeah, ulisahau nikakuhifadhia. So kuwa na amani, nenda tukaendelee na kazi.
Hello? Unajua mimi nahangaika kutafuta pesa kwa ajili hiyo, alafu nyinyi mnani Eh? Umesema nani ametuma? Mwanamke. Mwanamke gani?
Mama. Pole.
Haya mwanangu, asante.
Vipi lakini mama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Sijambo. Bado hujamaliza kuosha vyombo?
Sijamaliza mama, sema kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mwanangu?
Ungekaa kwanza. Taratibu. Pole.
Mwanangu niambie.
Mama. Hivi unajua ile pesa iliyotumwa jina ni la kike?
La kike?
Jina alilotuma hiyo pesa ni la kike.
Kivipi?
Mimi si nimeona kwenye jina la muamala, yani nimepokea pesa kutoka jina la kike.
Unajua tena watoto wa kiume wana mambo mengi. Nachoshukuru mimi Mungu tu nimepata hiyo hela matibabu. Nimetibiwa, namshukuru Mungu, sijambo saizi.
Aya, pole mamangu, Mungu atakusaidia utakaa sawa.
Amina mwanangu. Inshallah.
Haya.
Basi fanya haraka mwanangu, nakusubiria tuje tule.
Haya mama.
Hi.
Morning madam.
Good morning. Nifungulie geti. Ah, mbona unafungua hilo geti kubwa?
Si unatoka na gari eh?
Asa ningekuwa natoka na gari, umeniona hapa nipo na gari? Si umeniona nimesimama?
Samahani madam.
Hebu ngoja kwanza.
Kuna sehemu nataka niende, sio mbali na hapa, tunaweza tukaenda wote.
Kwa unamaanisha unaongea na mimi ah?
Sasa kwani hapa mimi naongea na nani jamani?
Sawa, hakuna shida.
Maana hata hivyo nyumbani hamna mtu, tuko wenyewe. Kwa hiyo sio mbaya, una lock tu gate.
Sawa, hakuna shida.
Au hujapenda? Wow. Unajua napenda sana kutembea maeneo kama haya, nakuwa na enjoy.
Ah, kwa nini?
Yaani nilivyokuwa mdogo, kwa babangu alikuwa haruhusu kabisa nitoke. Kwa muda mwingi nilikuwa niko ndani.
Ah.
Ila nimechoka
Unaweza ukapumzika pale. Si sehemu yako umesema unaipenda.
pale. Sasa nitakalia nini? Nitachafua jeans.
Usijali.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew.
Okay. Kaa.
And every rule they built around us started cracking when I looked at you.
Oh, thank you. Thank you so much. Naona kapi.
Hapa.
We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score.
Naweza kujua chochote kuhusu wewe kama hutojali?
Mimi
Across the line, across the
naishi na mama yangu na mdogo wangu.
Yes.
line, you stayed.
Huna haja ya kuendelea.
Marble step hard, clay hand.
Kuna baadhi ya vitu najua.
We love what they would break.
Sijakuelewa baadhi ya vitu najua kivipi.
Oh, across the
Nilipokea simu ya mdogo wako wakati anapiga na akanieleza kila kitu.
when the whole world turns away.
Kwa hiyo kwanza nataka kujua mama anaendeleaje.
Marble step hard, clay hand. We loved in a losing.
Yuko sawa, japo sio sana ila yuko sawa kidogo.
They said love should look familiar, like a photo in a frame.
Pole.
Asante.
Your mother hid her tears at dinner.
Nilijisikia vibaya sana yani. Yaani nilijisikia vibaya kiukweli nilipomsikia mdogo wako.
My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning.
Kwa sababu yeye alivyopiga tu simu ilipopokelewa akaanza kuongea.
I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate where our hard years used to walk.
Hakuwa anajua kama kuna mtu mwingine kapokea. Pole.
We come from different tables, different prayers, different
Asante.
Okay.
scars. Still you reached through all the silence and pulled me
Tunaweza kuondoka au?
Ushachoka tena?
close, just as I was. Cross the line, you found me. Cross the line, you stayed.
Tunaweza kuondoka.
Marble step hard, clay hand.
Ushachoka tena?
We love what they would break.
Sawa.
Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away.
Wow. Thank you.
Step hard, clay hand. We loved in a losing place. If they lock every door, if they burn every bridge, I'll still know your heartbeat like a promise I can live. Let them keep their inheritance. Let them keep their pride. You and I were never meant to fit inside their lines. Across the line, you found me. Across the line, you stayed. Marble step heart, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step heart, clay hand. I choose you every day. Across the line, we made it with a love they couldn't tame. Marble step heart,
Nimechoka.
Oh, final umefika nyumbani.
Hello. What do you want? Unasemaje?
Vipi, uko sawa?
Yeah. Niko sawa lakini nahisi kama Steve sio mtu sahihi kwangu. Yaani kuna baadhi ya vitu nashindwa hata jinsi ya kuongea.
Sawa. Basi nikutakie jioni njema.
Okay. Uwe poa. Ah, mlinzi.
Ah, madam.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, unasikia njaa sana.
Kidogo sio sana.
Kweli?
Kwa ajili yangu?
Yeah, kwa ajili yako.
Wow. Asante. Kwa kitu kaka.
Okay.
Kapika nani vizuri?
Jamani. Niambie, chakula kitamu?
Amepika nani hiki?
Nimepika mimi. Kweli?
Unaweza kupika chakula kama hiki?
Ndio naweza. Nimepika mimi. Nini?
Kumbe balaa.
Najua.
Kwa kidogo. Nipatie mboga ya majani utakuona macho.
Sitaki.
Macho pale kuona.
Kwani sioni?
Unataka nyama? Yeah, this food is so delicious.
Kitamu. Mimi nimekula bana. Unaniangusha na kati mimi nishashiba.
No, wote nataka wae kipigo.
Amna.
Au ulikuwa unataka kula nyama?
Shamaliza wewe.
Tamu.
Sana.
Raha wewe.
Ingawa napenda tu maji muda mwingi, juisi upendi.
Napenda maji kwa sababu maji yamerejea. Jamani maji.
Kitakutosha au nikuongeze kidogo?
Thank you.
Okay.
Mwanangu leo umetulia mwenyewe.
Kuna hali ya hewa nzuri hapa.
Kibaridi cha leo nakwambia. Yaani mpaka raha.
Mwenyewe asubuhi nilikuwa sitaki kuamka.
Hey, ninavyokujua wewe.
Hali ya hewa inanibembeleza balaa, nikakumbuka nina vyombo.
Mwanangu,
Ningejua ningeosha jana usiku tu.
Mwanangu wewe mvivu wewe. Yaani hata kuja kunitia aibu wewe kwa mmeo wewe.
Mama ushasema kwa mume. Ah, kamkubwa huyo.
Soko furahi.
Wewe, tupokee mwanangu.
This is for you.
Zawadi yangu.
Wewe tena hapo.
Kilo hapo mwenzangu na mimi.
Mi tena.
Yaani kuzaa kuzuri nyie. Mwanangu, asante.
Wewe tulia. Mimi ndo mtoto wa kwanza. Mimi ndo baba wa familia.
Familia.
Yamekuwa hayo.
Ah,
Dume hili.
Haya sawa.
humu kuna zawadi usifungue. Tena ukafungulie ndani. Cha uroho.
Nakwambia loko.
Na mimi nakuja huko huko.
Soboto.
Nakuja.
They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning, I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate, where our hard years used to walk. We come from different tables, different prayers, different scars. Still you reached through all the silence and pulled me close, just as I was. Cross the line, you found me. Cross the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. If they lock every door, if they burn every bridge, I'll still know your heartbeat like a promise I can live. Let them keep their inheritance. Let them keep their pride. You and I were never meant to fit inside their lives. Across the line, you found me. Across the line, you stayed.
Oh. Madam, are you okay?
Yeah, yani hii simu yangu inanisumbua, sijui shida ni nini. Una uzoefu kidogo na simu?
Ah, sio sana lakini kidogo.
Okay.
No, shida ilikuwa nini?
Yaani nikitaka kudownload vitu inanigomea, yaani sielewi shida ni nini. Naingiza email lakini naona bado, yaani sijui.
Okay. Una password yako unakumbuka?
Yeah.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you. We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line, you found me. Across the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning. I heard the neighborhood talk, but you met me by the
Nasema nimeenjoy chai tamu.
Well, unajua mamangu alinifundisha vitu vingi sana. Sio ali tufu.
Okay.
Alitufundisha vitu vingi sana. Kupika, kuishi na watu vizuri, jinsi ya kutafuta maisha, heshima.
Heshima.
Ndizi.
Ndizi.
Yeah, panafundisha vitu vingi sana. Lakini ndio hivyo tu, unajua Mungu naye baraka zake. Anaweza akapanga usifanikiwe kwa muda huu na akapanga ufanikiwe kwa muda huu.
Yeah. Kwa muda mwingine.
Lakini mamangu ametufundisha vitu vingi sana. Ndio kama hivyo, that's why chakula changu nakiona kizuri. Yeah.
Yaani umenitengenezea karosti fulani hivi. Nimeenjoy.
Kalosti. Sema kalosti.
Karosti bwana.
Sidiondosha. Kalosti.
Karosti fulani hivi.
Ndizi.
Ndizi.
Ya, mimi ni mpishi mzuri. Kama ikitokea siku nyingine nitakupikia tena vizuri. Kila kitu for you.
Na nikitaka kila siku.
Always for you.
Oh, wow.
Yes.
Ndizi.
Ndizi. Enjoy chai. Nagonga chai.
Hii inaitwa ni chai ya mchaichai.
Mchai chai ndo chai gani?
Si yale majani yale majani yale yanaota bwana.
Majani chai au?
Yale majani yale membamba membamba ya kuwekwa kwenye chai inanukia.
Yaani majani yanawekwa, mimi sijakuelewa. Hebu nielekeze vizuri nielewe.
Mchaichai unaujua?
No, ndio maana nakuuliza ndio nini?
Okay.
Mchai chai ni majani ya chai yale packed nanunua.
Sasa sio hivyo. Kuna majani fulani hivi yanaota. Unayatia kwenye chai ndo yanakuwa yana rangi kama hii. Sasa hapa sielewi umetia kiungo gani. Maana imekuwa yani ladha tofauti.
Ah, okay. Sasa mimi sijatia mchai chai.
Okay.
Hii ni karafuu. Sawa. Nimetia mshoke shoke.
Okay.
Unajua mshoke shoke?
Oh.
Mbona bona. Au nimetia vitu vingi vya mahaba, ndio maana
Okay. Ndio maana tamu.
imekuwa ndizi.
Ndizi.
Sema ndizi.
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 Enjoy.
House I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you.
Thank you.
We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line you found me, across the line you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning, I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate where our hard years used to walk. We come from different tables, different prayers, different scars. Still you reached through all the silence and pulled me close, just as I was. Cross the line, you found me. Cross the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line, you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. If they lock every door, if they burn every bridge, I'll still know your heartbeat like a promise I can live. Let them Keep their
Mainda, nitazame, usione haya. Look at me. Mainda, umeamua kunivua nguo. Kitu gani umekosa kwangu mwanangu? Nimekupa kila kitu. Unakuja kufanya mambo ya ajabu haya. Wewe ni wa kutembea na hii chokora. Huyu ni mlinzi ambaye mimi namlipa mshahara. Leo wewe unaamua kuwa mpenzi wako. Hivi kule chuoni nikupeleke ukasome uongeze maarifa uwe mpuzi? Atakusaidia nini huyu? Mainda, siwezi kuamini kile ambacho kimetokea. Siamini kichwa changu, yani siamini kile ambacho nakiona. Umenidhalilisha sana. Nini ambacho mwanangu umekikosa? Hebu naomba niambie katika lugha nyepesi ambayo naweza pengine nikaweza kufahamu. Kitu gani umekosa hapa nyumbani? Upendo, chakula, malazi, nini? Alafu wewe kijana, hii ndio kazi ambayo nilikupa ya ulinzi, ndio ulinzi ambao nakulipa mshahara kwa ajili ya ulinzi huu. Wakuja kuniharibia binti yangu. Kila ambacho nafikiria kukifanya na kidelete, naona kitakuwa kibaya zaidi. Tafadhali na kuamuru utoke hapa, na sitaki nikuone tena. Ukishaondosha hizo kwato zako hapa ambazo unaziita miguu, sitaki kuona tena katika nyumba hii. Ukishaondoka hapa, hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Sitaki kuona tena hapa. Na kabla sijafanya maamuzi mengine mabaya zaidi ya kupoteza uhai wako. Get out! Mainda mwanangu, nini kimekusibu? Umeshindwa basi walau hata huko chuoni kupata vijana ambao wana hadhi kama wewe. Unakuja kumfuata lofa huyu, atakusaidia nini kwenye maisha yako? Hana elimu, hana kipato, hana nini. Tunamsaidia saidia tu hapa. Sasa kuanzia sasa umechagua mwenyewe kujiweka katika gereza, na nyumba hii itakuwa gereza, hutotoka hapa ndani. Ninafunga huu mlango na kadi ya kutokea nitakuwa nayo mimi. Hautaweza kutoka hapa, na hutotoka hapa ndani mpaka Steven anakuja kukuoa hapa. I'm done.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you. We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line you found me, across the line you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like blame. And I heard the church bells warning. I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate where our hard years used to walk. We come from different.
Wakati mwingine Mainda, unaweza ukaona kama vile narudia rudia kitu kimoja mara nyingi, lakini kama mzazi inaonyesha ni jinsi gani nimeumia. Kitu ambacho umekifanya kimenishushia heshima kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hukupaswa kufanya kile kwa malezi ambayo mimi nimekulea na upendo ambao mimi nimekuonyesha. Huyu kijana Steve ndio kijana sahihi kwako kwa ajili ya kukuoa. Sikuona kwa nini wewe uanze kutangatanga na kutafuta chokoraa, mlinzi wangu ambaye namlipa mimi mshahara. Leo unakwenda kuwa na uhusiano naye wa mapenzi, atakusaidia nini? Huyu kijana amesacrifice muda wake, amesacrifice mambo mengi. Wewe unafikiri kwamba yeye katika pitapita zake huko ameshindwa kukutana na wasichana warembo wengine? Lakini alikuwa na upendo wa dhati, ndio maana amekusubiri kwa muda wote huo. Haya ndio malipo yake unakuja kumpa sasa hivi. Imenisikitisha sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kama mzazi, mimi kama baba yako, nataka nikwambie tu, Steve ndiye atakuwa mume wako. Unashindwa kuonyesha uvumilivu katika mazingira ya uchumba. Mimi na mama yako tumeishi miaka 32 mpaka sasa hivi katika ndoa. Sio kama tulikuwa tugombani. Lakini wewe umeshindwa kujichunga katika muda mfupi tu unaanza kutoa makucha yako. Imenisikitisha sana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Steve ndio atakuwa mume wako na ndiye atakayekuoa na sio vinginevyo. Kama mzazi nimeshaamua hivyo. Hebu Steve, jaribu kuongea naye huyu.
Hivi shida inakuwa? Shida yako nini? Mbona unashinda kuwa mvumilivu? Hmm? Yaani mazuri yote ya hujaona mpaka umeamua kwenda kutembea na mlinzi wa mzee au kuwa kwenye mahusiano na mlinzi wa mzee? Hivi hicho kitu umekionaje? Umesomeshwa, una mtu ambaye yuko sahihi, anakuja kwenu, nyumbani kwenu, anataka kukuoa, eti unamwambia humtaki? Kweli? Hebu jaribu kukumbuka nyuma, shida inakuwa wapi? Hivi huyu jamaa anakupa nini? Eh? Mbona haya yanakuwa kama, yani sijui kwenye akili yako hivi, akili yako inafanya kazi vizuri kweli? Hmm? Da. Ishakuwa too much.
Sasa nisikilize kwa makini sana. Steve ndiye atakayekuoa wewe. Umetaka itakuwa hivyo, hukutaka itakuwa hivyo.
Sitaki baba, sitaki. Steve na baba, nimewasikiliza sana. Naomba na mimi nielewe. Sitaki kuolewa na Steve. Nimeshasema.
Na itakuwa hivyo. Steve ndiye atakayekuoa. Baba, umefeli wapi?
Ngoja nikwambie kitu mzee wangu. Mimi jamaa nitamtafuta, nitaongea naye. Alafu baadaye matokeo utayaona. Hata usijali mzee. Yaani kuwa na amani.
Nimeitikia wito wako.
Nashukuru umeitikia wito wangu. Sasa kijana, mimi sintokuwa na maelezo mengi sana. Nimekuita ili nikuambie kwamba nahitaji tufanye deal mimi na wewe. Na deal yenyewe ni hii. Naomba uachane na binti yangu. Nataka ufahamu kwamba binti yangu ni kila kitu kwangu. Niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa. Nataka wewe utoke hapa, uondoke na familia yako yote. Sitaki kukuona hapa. Nitakupa milioni 30.
Kwanza niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kiasi cha pesa ambacho ulikuwa uko tayari kutoa kwa ajili ya kuacha binti yako, lakini ukweli ni kwamba mimi nampenda sana binti yako na siwezi kumwacha. Naomba unisamehe na naomba uniwie radhi juu ya hili. Pengine maneno yangu inaweza kufanya usijisikie vizuri, lakini thamani ya binti yako ni kubwa kuliko hata hizo pesa unazotaka kunipa. Thank you.
Hebu tafadhali rudi kijana. Bado hatujamaliza. Vipi unaweza kuondoka? Nitakuongeza pesa. Nitakupa milioni 40. Shida yangu nataka wewe achana na binti yangu.
Deal.
Nisikilize kwa makini. Hii ni pesa natoa. Na ninataka iwe na thamani inayolingana na kile ninachokitaka. Nitakusainisha mkataba, tukubaliane. Utaondoka wewe, sitaki kuona kabisa maeneo haya. Na uachane kabisa na binti yangu. Karibu kwenye kiti. Acha nichukue document uweze kusaini.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway in a house I never knew. And every rule they built around us started cracking when I looked at you. We come from different windows, different names, different floors. Still your hand fit mine so easy, like it always knew the score. Across the line you found me, across the line you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the line you hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. We loved in a losing place. They said love should look familiar, like a photo in a frame. Your mother hid her tears at dinner. My brother said my name like and I heard the church bells warning.
Mainda, utaendelea kulia hivi mpaka lini?
I heard the neighborhood talk, but you met me by the station gate where our hard years used to walk.
Sasa nisikilize. Nimekuja kukuambia kuwa yule kijana hakuwa na upendo wa dhati kwako. Nilipomuuliza achague kati ya wewe na pesa, amekubali kuchukua pesa.
We come from different tables, different prayers, different scars. Still you reached through all the silence, pulled me close, just
Kwa hiyo Juma amechagua pesa badala ya mimi.
Najua itakushangaza hiyo, lakini huo ndio ukweli.
as
Amechukua milioni 40 ili aweze kuachana na wewe.
you found me.
Hii inathibitisha maneno ambayo nimekuwa nikikwambia binti yangu. Yule kijana alikuja akuchezee tu, hakuwa na nia ya dhati ya kukupenda. Mtu sahihi kwako Mainda ni Steven. Familia yao ni familia, na sisi ni familia ambazo tumekuwa pamoja kwa muda mrefu na tumeshirikiana katika mambo mengi. Na zaidi ya hayo ni kwamba anatoka kwenye familia inaeleweka. Yule kijana ni watu wa ovyo ovyo tu ambaye anaona pesa na thamani kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mama, mimi nakushauri usiendelee kuumia tafadhali. Pendo la mtu ambaye Ni wa ovyo ovyo tu.
Let them keep their
Wale ni chokoraa tu, huhitaji kuumiza kichwa chako mama. Nilishakwambia mapema, mimi niliona. Unajua nyinyi watoto zetu huwa hampendi kusikiliza sisi wazazi wenu. Kwa hiyo utalia hapo mpaka mbingu ishuke chini, hakuna mabadiliko. Ni kijana wa ovyo tu, amechukua pesa na hakuhitaji.
Cross the line, you stayed. Marble step hard, clay hand. We love what they would break. Oh, across the
Huhitaji kulia namna hiyo. Steven yupo.
hold me when the whole world turns away. Marble step hard, clay hand. I choose you every day. Across the line, we made it with a love they couldn't tame. Marble step
Steve,
Naam baba.
hard.
mimi kwa upande wangu kila kitu kinaonekana kwenda vizuri kama ambavyo tulikishapanga.
Ndio.
Pamoja na changamoto zote ambazo zilijitokeza, nimejaribu kupambana nazo na kuziweka sawa. Lakini kile ambacho naweza kusisitiza kwako sasa hivi ni kwamba unatakiwa ufanye mikakati sasa ya haraka ili kuweza kuja kumuoa binti yangu. Kwa sababu kama unavyojua mambo ya wasichana, you never know, chochote kinaweza kutokea. Kama ambavyo umeona hapa, licha ya wewe kusacrifice muda wako wote, lakini mwisho akafanyika hayo ambayo yamefanyika. Well, sina nia ya kufufua makaburi, kuchimbua makaburi ambayo tumeshafunika sasa hivi, lakini najaribu tu kusisitiza kwamba uone umuhimu wa kufanya hili jambo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ningependa ulifanyie haraka.
Sawa baba, nimekuelewa. Nashukuru kwa kuniita na kuniambia maneno uniambia, nashukuru na nikuahidi kwamba sitokuangusha, ili jambo nalifanyia kazi ili liishe mapema. Nashukuru sana baba kwa hili.
Nimefurahi kusikia hivyo, na hiki ndicho ambacho nilikuwa nikikisubiria kwa muda mrefu kutoka kwako.
Ndio.
Kwa hiyo tusipoteze muda sana. Anza kuweka mipango yako na mikakati yako ili jambo liweze kufanyika kwa haraka. Basi nimefurahi kwa hilo.
Sawa baba, nashukuru sana, nitajitahidi kwenye kukamilisha kila kitu.
Wanaweza wakaweka consignment ya kwanza, lakini hiyo malipo nitafanya mimi, kwa sababu kama tulivyokwisha ongea ni kwamba lazima wao waweze kulipia baadhi ya... Subiri kidogo.
Baby, kuna kitu hapa nimekisikia nataka nikwambie. Alafu una pressure sana.
Oh, niambie kuna shida gani?
Okay, nimemsikia baba anaongea na Steve. Wamepanga kabisa wakusainishe pesa ili mradi uachane na mimi. Sasa najua fika hizo pesa utazikataa kuzipokea, lakini baby, zipokee. Unajua kwa ajili ya nini? Zitatusaidia hapo baadaye. Kwa sababu ukishazipokea hizo pesa ukiondoka, na mimi naondoka ili niachane na Steve. Nikufuate ili tukaishi maisha yetu itusaidie baadaye.
Lakini mimi siwezi kukununua kwa ajili ya pesa.
Nakuelewa, mimi nakuelewa, lakini ni kwamba ndo tunapanga sasa, ndo maana nakwambia pokea, ili mradi tunavyowatoroka inaweza yani inatosha kabisa kwenda kutusaidia kuanza maisha yetu mapya. Unaona mali.
It's okay. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana Liza.
Really.
So,
Hata kiss baby. Okay.
You wore clean shoes to my doorstep. I kept my guard on tight. Your father spoke in silver, my mother spoke in fight. But you smile like a doorway.